Mtu anamshukuru Mungu au tunaposema shukrani, tunakuwa na mambo makubwa mengi ambayo tunayazungumza. Zaburi ya 92:1 inasema ni neno jema kumshukuru Mungu. Ni neno jema kumshukuru Mungu. Watu wengi wanamkosa Mungu au watu wengi hawaoni mkono wa Mungu kwenye maisha kwao kwa sababu hawana desturi au tabia ya kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda shukrani. Miungu inapenda shukrani. Mwanadamu anapenda shukrani. Kwa sababu unaposema asante unakuwa unamaanisha mambo matatu makubwa. Namba moja ni umethamini mchango wa yule unayemwambia asante. Umethamini mchango wake kwenye maisha kwako. Kwa unapomwambia Mungu asante, umethamini mchango wa Mungu kwenye maisha kwako. Watu wengine wanaenda kushukuru miungu, wanaenda wanamwaga pombe nyakati hizi za mwisho wa mwaka. Wengine wanapeleka vitu vitamu kwenye mabahari, wanamwaga keki, wanamwaga pipi, wanamwaga kila aina ya kitu ambacho wanaishukuru miungu au mizimu kwa wema ambao wanaishi ile miungu imewatendea. Hivyo hivyo na mtu ambaye anamjua Mungu anatakiwa kuthamini uwepo wa Mungu, na nyakati za mwisho wa mwaka au na nyakati zozote zile aweze kusema Mungu asante kwa sababu umenilinda. Kwa mtu anayesema asante ni ametambua uthamani, ni amethamini kitu. Namba mbili, mtu anayesema asante ni mtu ambaye ana unyenyekevu ndani. Kama mtu mwenye kiburi hawezi kusema asante. Kama mtu mwenye kiburi hawezi akasema asante. Na Biblia yangu inasema Mungu huwapa neema wanyenyekevu. Kwa the moment unamwambia Mungu asante, ni the moment Mungu anaona umenyenyekea kwake, na the moment ambako anajibu. Kwa tunaposema shukrani ni maneno au ni sadaka ambayo unaonesha uthamani wa kitu. Kuna baadhi ya watu wanaweza kusema mimi sina kitu cha kumshukuru Mungu. Anasema Wathesalonike 5:18 anasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Kwana hata kama ni magumu anataka wewe umshukuru. Hata kama unapopita hapaoneshi nuru, unatakiwa ushukuru. Yesu Kristo anapoenda kutembea katika nyumba kwenda kwa kina Lazaro, rafiki yake wa karibu, akakuta tayari Lazaro amekufa. Lakini alichokifanya, walizania atapiga maombi makubwa kusema Lazaro fufuka. Hapana, cha kwanza kusema hivyo, cha kwanza alianza kumshukuru Mungu kwa ajili ya Lazaro. The moment anamshukuru Mungu kwa ajili ya Lazaro, kilichofuata ni alimuita Lazaro akaja. Unaposhukuru wakati umezungukwa na vitu vilivyokufa, Mungu anakuja kufufua vile vitu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Unaposhukuru kwenye nyakati ngumu ambazo huoni njia, lakini ukamwambia Mungu asante kwa sababu katikati ya nyakati hizi wewe upo, ni tayari Mungu anafanya njia. Haujaelewa. Haujaelewa. Unapomshukuru Mungu wakati wa uchungu, ndipo Mungu ambapo anatengeneza nyakati ya furaha. Kwani kushukuru ni kuomba tena. Kushukuru ni kumwambia Mungu mimi nathamini hata ingawa ninaona giza.
Kuwa mwanafamilia wa Jesus Embassy, tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu.